Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yaani tunakumbuka ile shamba letu, tunajuta jinsi Kigamboni kila mtu sasa hivi anavyotamani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini huku na maeneo sio muongo, na viwanja huku, viwanja tofauti tofauti. Kwa hiyo nataka niwaambie wana Kigamboni kwamba maendeleo kama hayo hayajagi bahati mbaya, yanatokana na uongozi mzuri wa watu ambao wanaongoza, wanatengeneza miundombinu, mambo yawe mazuri. Binafsi sitaki niende kushoto wala kulia, kuzunguka wala kufanya nini. Mimi namuunga mkono Mama Samia 100%. Asilimia mimi siendi kushoto. Nikwambie kitu, mimi kijana kama wewe, mimi shida nilipotoka nyote mnajua. Nikitazama nikiangalia naona huyu anafaa, huyu hafai. Pengine kama mtu hafai naweza nisije hadharani nikasema hafai, nikakaa kimya tu kapila zangu buyu. Lakini kama anafaa nasema anafaa. Nitaambia kitu kimoja, mnisikize kwa makini, maana kasema leo nitaongea. Mimi hapa sio sana naimba sawa, lakini yani kuna vitu lazima tuambiane ukweli. Katika maisha tulivyo sisi wanadamu, kiuhalisia na ukweli, na sisi wanaume hapa mashahidi, mara nyingi sana tunapendaga wanaume kuwa viongozi. Kweli sio kweli? Tunatakaga sisi mababu, sisi ndio tuwe yani wenye mamlaka, si ndio? Sasa hebu tuongee kifakti na ukweli. Binafsi mimi hapa, mimi sijalelewa na babangu. Mimi baba yangu hakunilea, nimelelewa na mama yangu. Yaani huyu unayemwona kasimama hapa, bi mkubwa wangu kapambana usiku na mchana kuhakikisha mimi ndo niko hapa na wanangu wa Kigamboni leo tunaimba kwa pamoja. Na naamini sio tu mimi, kuna watu wengi huko nyinyi mnajua mama zetu wanavyotupambania. Kweli sio kweli? Unaamini mama ana uwezo, mama hawezi? Wewe mwenyewe tuniambie kwa dhati katika moyo wako, unaamini mama yako mzazi anaweza kumsaidia hawezi? Kama unaamini mama yako mzazi anaweza kukusaidia, weka mikono miwili juu. Weka mikono miwili kwa unaamini wakina mama na. Yes. Shusha chini. Kwa hiyo Naomi na miji wa watu wengi humu sio kama kila mtu kalelewa na babake. Kweli sio kweli? Sisi tunajua Ashua. Amshua ukishakuwa na bi mkubwa anaweza kapata kichenchene chengine akajikataa. Akamwacha mzigo bi mkubwa, anahangaika, anauza vitumbua, anafanya nini? Lakini mama zetu hawatutupagi. Hawafanyaje? Mimi si mshua na watoto wangu na nina uwezo, lakini mara nyingi naona kaeni kwa mama yenu bwana. Kwangu akija one time show off kama hapo kwenye stage nini, ha daddy, nimeenda na Rwanda, lakini kukaa nao 24/7 naona hey, vijana mtachanganya ujue. Wazazi wana uwezo wa kuvumilia na wana uwezo wa kukufanikisha kitu kikafanikiwa. Wa kike, wakina mama. Sasa, yani kwa jicho la mtazamo mdogo tu, ikiwa kama mama zetu sisi ndo waliotulewa wakatuwezesha, wewe unaniambiaje Mama Samia ashindwe kufanya sisi tukapata maendeleo? Ataweza hawezi? Anaweza hawezi? Kama unaamini Mama Samia anaweza, weka mikono miwili juu. Na kama unamuunga mkono, weka mikono miwili juu. Hapo kati sione mikono, weka mikono miwili juu, weka mikono juu kwa mama. Alafu niwaambie kitu kimoja. Hapa kati kumekuwa kuna vitu mimi nakuamini, nimesema nitaongea. Kuna baadhi ya watu wanajitahidi sana kumtengenezea figisu. Uongo kweli? Uongo kweli? Kujaribu kumtengenezea baadhi ya vitu ili kuonekana kama kuna vitu yeye haviwezi, ili watu waingie wao wengine. Hapa hatoingia mtu mpaka muda wake atapomaliza. Na mimi nitakuwa mwazi, sitozunguka kushoto wala kulia. Yaani mimi support yangu 100% nayo, kwa nafasi niliyokuwa nayo mimi, kwa timu yangu, kwa taasisi yangu, kwa vyombo vyangu. Katika wakati kampeni zikianza niko naye asilimia bilioni 1. Yaani alipo ndio nipo. Lazima washaongoza tofauti, si ndio? Wameongoza baba zetu, waongoza zetu wameongoza. Sasa hivi wakati wake lazima naye apewe muda aongoze, na sisi lazima tumuunge mkono. Lazima tufanyaje?
Hiyo wewe kukubali yeye hatoweza ni sasa wewe kukubali mama yako asingeweza kukulea wewe. Wewe unaamini hivyo? Yes, kwa na maana kuweza anaweza. Na kingine niwaambie dada zangu, mama zangu mliokuwepo, nyinyi nawategemea muwe watu wa kwanza kwenye kumuunga mkono, kwa sababu yeye anawakilisha nyinyi na kuonesha kwamba mwanamke anaweza kuongoza katika ngazi ya juu. Sasa watu wakimtengeza figisu, na wewe ukiwa mwanamke au mdada ndo mtu wa kwanza umeenda mtandaoni kulivaa jambo usilijua na kuongea maneno ya hovyo, maana yake unaua ndoto za wanawake wengine kesho na kesho kutwa wasio marais au viongozi wakubwa. Unajitambua wewe? Sijui unanielewa, unanisikia? Position kubwa, nafasi kubwa, kila mtu pengine anakuwa anazitamani. Kwa figisu zinakuwepo. Sisi lazima tujitambue na tuelewe na tuwe watu wa kwanza kumtetea na kumpigania. Kweli sio kweli? Sisi tunajua wazazi wetu wamekutana na figisu ngapi katika kupita. Sisi tunajua wakati mwingine mshua mwenyewe kabisa kama mshua unarudi tena unampiga mama kweli mshikaji wangu. Si unaelewa? Kwa sisi lazima tuwe watu wa kwanza, na kwa pamoja tukifanya hivyo matunda yake tutaendelea kuyaona. Yeye ni mtu fulani ambaye mstaarabu, hataki maswala sio kuleta ubabe, kumtumbua mtu amtie pressure, amuue mtu kwa hapa. Anakuambia tumia hekima na ustaarabu. Sasa sio kila mtu unataka akija hapa mkamate mtu amtie makofi hapa nini? Ah jamani. Kwa sisi wenyewe lazima tutumie hekima katika uongozi huu, nafasi tuitumie vizuri, si ndio? Kama unaamini kesho ni nafasi yako na utafanikiwa, weka mikono juu nione. Kama unaamini katika maisha kila mtu anaandikiwa fungu lake na kesho itakuwa wakati wako, weka mikono juu nione. Hawa wengine ambao hawajanyanyua maana yake wamejikatia tamaa na maisha. Wamejikatia tamaa na maisha. Kama unaamini kesho wewe utakuja kuwa ndio Diamond, utakuja kuwa zaidi ya Diamond, utakuja kuwa wewe ndio Mama Samia, utakuja kuwa Mheshimiwa Halima Bulembo. Unaamini kesho na wewe katika hii nchi utakuwa na nafasi kubwa, utapata mafanikio, weka mikono miwili juu. Alafu sema naamini kesho na mimi Mungu wangu atanifanikisha. Mwenyezi Mungu hajaniumba ili niteseke, lakini ameniandalia nafasi yangu, wakati wangu, na naamini kesho itakuwa wakati wangu, nami nitafanikiwa. Nataka niachie mashine, kama unaamini leo utafanikiwa, tuimbe wote, si ndio? Basi watoto kama tuweke mikono juu kama unaamini kesho utafanikiwa. Twende kushoto, kulia, kushoto, twende. Somebody sema yeah. Sema wo wo. Sema Wasafi. Sema Kigamboni. Tuimbe wote, sema yata. Aha. Ipo siku tayasahau. Kigamboni kaza moyo. Aha. Amini tutayasahau. Nitakununulia wigi masimu, nitakuzawadia pochi zenye thamani, na wewe nawarikishia, utembe kwa ustani, wana vioo walioyumba leo ni Mungu na ndo watayumba kesho. Amini fungu lako laja. Alisema mtazako tu tutatafuta, ipo Kigamboni miti ya kawaida. Kidogo nacho usinune, nipate moyo nifariji, na juhudi naziongezea, usichoke niombea, Mola tubariki zaidi. Mungu kakupa sura, nyuma chura, ona mwana sanura, mwenzako mimi umeniteka medula, ona akili haina ndala iko peku, umenivurura. Sema nivumilie. Aha.
Utasahau watatu Kigamboni, kaza moyo. Aha. Amini tusayasahau watatu.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.